Pongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya
Ndugu wakulima, wanachama wa NISHIDA na wasio wanachama, tunawatangazia kuwa tumepata soko kubwa la passion nje ya nchi. Mteja atanunua kontena 4 kila mwezi. Miche tayari imeanza kutoka kidogo kidogo kwa wahitaji. Bei ni shilingi 250 kwa wanachama wa NISHIDA na shilingi 500 kwa wasio wanachama. Kwa maelezo zaidi na uhitaji, unaweza kutupigia moja kwa moja kupitia simu namba 0754 53 61 07 au 0754 85 53 75. Wote mnakaribishwa.
Mashambani toka asubuhi, jembe liko mkononi, tunawapongeza. Wafanyakazi twawategemea wao, wakishalima mazao.
Au nyuki hao wafanyakazi ni majike nao, lakini wale viungo vyao vya uzazi havifanyi kazi. Nyuki malkia kazi zao mnavyowaona, mnavyoenda kule kwenye parachichi vibarua, mnakutana na nyuki wafanyakazi au nyuki vibarua kwenye parachichi, wengine wanaenda kwenye maji. Wale mnaowaona pale mlangoni wanachungulia na kutoka, wale ni walinzi. Kuna wengine wanafanya usafi kule kwenye mzinga. Kwani mzinga wa nyuki mmeshaona huko ndani ni kuchafu? Huwa wanafanya usafi. Nyuki wanajituma sana. Yani wanajituma sana kuliko hata watu. Yani tungekuwa kama nyuki. Alafu kuna nyuki dume. Hawa nyuki vibarua wanaishi kwa wiki 5. Sidhani kama ni zaidi ya hapo. Malkia anaishi mpaka miaka 5. Hawa wanaishi wiki 5 6 amekufa. Na tofauti kubwa ni kutokana na hicho chakula, namna gani mnavyoona sasa kinavyoongeza muda wa kuishi. Muwe mnatumia maziwa ya nyuki, kama ni ngumu kuyapata, baadhi ya matoto mle mnatafuna, mnakuwa mmeimarisha afya na mnaongeza siku za kuishi. Pia kuna nyuki dume. Hawa madume kazi yao kwenye mzinga ni kujamiana na malkia tu, hata hawanaga kazi nyingine. Na madume inapofika msimu wa njaa, kwenye mazingira ambayo ni njaa, huwa yanafukuzwa nje. Na malkia anajamiana mara moja tu. Nimesema anaishi mpaka miaka 5. Kwa hiyo ni mara moja tu mpaka anafika hiyo miaka 5. Huwa ana kifuko kinachohifadhi hizo mbegu. Kwa hiyo yale madume muda mwingi hayana kazi. Haya, tumeelewana eh? Ndio. Sasa tunaenda kwenye manzuki. Nikisema manzuki ni shamba tu la nyuki. Na shamba la nyuki pale utakapoweka mizinga miwili na zaidi, ile inaitwa manzuki au shamba la nyuki. Na cha kuangalia, kigezo cha kwanza, upatikanaji wa maji. Vyanzo vya maji naona viko vingi sana, hiyo sio shida. Cha pili, miti ambayo yenye maua. Na huku Njombe naona maua ni mengi, ambayo sasa asali huwa inachukuliwa kule kwenye maua. Kigezo cha tatu, angalia sehemu ambayo moto haupiti mara kwa mara, kuna moto, majanga mbalimbali, mafuriko. Unaangalia sehemu nzuri ambayo haikumbwi na hayo majanga, ndio ukaweke ile mizinga yako kidogo. Au nyuki wanaouma na wale ambao hawadungi. Hizo ndo aina kuu mbili za nyuki. Wale ambao hawaumi mnawafahamu, wale nyuki wadogo huko hamna, lakini wapo pale, ni sawa. Na huwezi kusema unasubiri mpaka uwapate wale, sasa utawasaka porini? Hapana. Siku hizi wanauza. Unanunua mzinga ukiwa ndani una lile kundi. Umenunua kundi moja, hata nane nane walikuwepo, mlitembelea maonyesho. Na wengine walikuwa wametoka, wengine walikuwepo Mbeya, lakini hata sisi pale wapo tunafuga kwa mazingira ya Njombe. Msione kama wale nyuki hawastawi, wanastawi vizuri. Kwa hiyo muwafuge pia na wale. Unanunua mzinga mmoja ni 60,000 wa wale nyuki, wanakaa kwenye kamzinga kadogo. Sasa ukinunua wale nyuki, ukija kukaa nao kama miezi miwili mitatu, wanaendelea kukua. Unaweza ukagawa ule mzinga mmoja ukapata mizinga miwili. Hivyo hivyo hiyo miwili baadaye inazaa inakuwa minne. Kwa hiyo tusisubiri tu kuwapata huko porini, wanauzwa wale nyuki, Nunua unao hata nyumbani, unaweka juu ya nyumba yako hapo, hawana shida, hawaumi. Kwenye hawa nyuki wakubwa ni nyuki ambao tunawafuga na tumewazoea. Kama mnavyoona kuna vazi special kwa ajili ya kukaribia mizinga yenye nyuki, na hili vazi linakuwa linaendana na hizi gloves. Kwa hiyo hapa hauwezi kuumwa, ila ndani umevaa sweta. Kwa ndani unakuwa unavaa sweta, ina kofia na suruali yako tu ya jinsi. Ukimpiga na hili hata haumi. Wakati kama huu unaendelea na kazi za nyuki, msisubiri tu ule usiku. Usiku saa nyingine mnavuna asali ambayo pengine itakosa ubora, unakuta haujaangalia vizuri. Asali ukichanganya na wale watoto unapunguza ubora wa asali. Unatakiwa uvune asali peke yake. Kwa hiyo halina shida, nyuki wakija wao wataendelea kuzunguka hapa, wewe unaendelea tu kufanya kazi zako. Na kuna kifaa kinaitwa kipuliza moshi au smoker. Na hicho una chombo chako labda kikontena, unachukua baadhi ya nyuki kidogo, unaenda nao labda nyumbani. Unamchukua mmoja mmoja, unaanza kumumisha, umisha kama watano kwenye goti au mahali ambapo pana uvimbe. Na ni tiba na iko kwenye process ya inafanyiwa utafiti, inatibu kansa hatua za awali. Kwa hiyo tusipuuze. Kwa hiyo yani hakikisha mwaka usiishe haujaumwa hata na nyuki mmoja au wawili. Ni kinga ya kutosha. Hapo nimemaliza. Sasa ili nifuge na nyuki nahitaji kuwa na nini? Kwanza nahitaji kuwa na mzinga, sehemu za kuweka zipo, si kweli? Nikiwa na mzinga na sehemu ya kuweka, nimeweka mzinga wangu na nyuki wameingia. Natakiwa kuwa na vazi. Msipaki hizi chupa za maji zimetoka zimeisha maji. Tena hizo ni mbaya, alafu ukiziweka kwenye jua, yaani ndo kabisa ile hii asali ina tabia ya kuvuta sasa ile nanili iliyotengenezea zile chupa. Kwa hiyo inakuwa inaharibika. Wengine wanaweka kwenye hizi chupa za konyagi. Hairuhusiwi kabisa. Kwa sababu pale yani hairuhusiwi hata kama umeiosha vizuri. Kwanza unavyoweka pale, kwanza unajua unakuwa umejikosesha wateja. Kuna mteja mwingine ni mlokole, mwingine Muislamu, si mwingine na mwingine tu anavyoona ile chupa hata hataki tena hiyo asali yako. Kwa hiyo unajaribu sema tu imekosa lebo. Yaani asali ipaki vizuri, weka lebo iseme hiki ni nini. Kama lebo si mnazifahamu zile zinazowekwa hapo, unaweka lebo safi kwenye soko inakuwa vizuri. Kwa hiyo kuna vya lita.
Pongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya.
Ndugu wakulima, wanachama wa Nishida na wasio wanachama, tunawatangazia kuwa tumepata soko kubwa la passion nje ya nchi. Mteja atanunua kontena 4 kila mwezi. Miche tayari imeanza kutoka kidogo kidogo kwa wahitaji. Bei ni shilingi 250 kwa wanachama wa Nishida na shilingi 500 kwa wasio wanachama. Kwa maelezo zaidi na uhitaji, unaweza kutupigia moja kwa moja kupitia simu namba 0754 53 61 07 au 0754 85 53 75. Wote mnakaribishwa.
Mashambani toka asubuhi, jembe liko mkononi, tunawapongeza. Wafanyakazi twawategemea wao, wakishalima mazao.